Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Umekula matunda niliyokataza, shika chini, kiboko, toka kwenye bustani na kulaani. Mungu akuanza na hiyo. Unaona statement ya Mungu akiuliza maswali kama mtu asiyejua chochote. Na ukumbuke kwamba huyo ni Mungu, omniscience, all knowing, anajua kila kitu. Kila kitu anajua kabla hakijatokea. Sasa hapa Mungu anauliza as if, kama vile ni mtu ambaye hana habari ya nini kilichotokea. Bwana Mungu akamuita Adamu, Adamu, uko wapi? Do you think God does not know where Adam is? Mungu hajui Adamu yuko wapi? Hajui Adamu amekaa wapi? Haoni mahali Adamu amejificha? Anaona. Anamjua kwa sababu yule pale akajificha pale kwenye kichaka pale. Lakini Mungu anataka yule aseme mwenyewe. Sitaki nimzungumzie mimi, aseme mwenyewe. Sitaki nimfuate alipo, aseme mahali alipo. Adamu uko wapi? Moja kwamba namuona, nataka aongee mwenyewe. Uko wapi? Akasema nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema ni nani aliyekuambia huu uchi? Hayo ni mazungumzo, ni discussion ambayo hata wakati Adamu mwenyewe anachapwa atakuwa yuko willing, yani unachapwa huku unacheka kwa sababu mwenyewe umelielewa kosa lako. Mungu amekuleta mahali we mwenyewe umeelewa kosa lako. Unatoa out option. Wewe tena ndio unaweza ukamwambia hata Mungu, chukua kile kiboko pale nichape. Yaani badala ya kumwambia nisamee, wewe mwenyewe unaweza ukapendekeza adhabu kwamba hii bwana, hii sio kitu ya kusamehewa hii. Tafuta lungu nikung'ute. Siku moja nilikuwa na mfanyakazi wangu mmoja, tulisafiri naye. Yule mfanyakazi wangu, kumbe siku zote mimi nafanya naye kazi, alikuwa anavuta bangi msuba. Kuna wakati tukija kwenye hizi fellowship za ofisini, maana kila kwa wiki tunakuwa na ibada ya staff. Ukimpa kuhubiri, anahubiri kwa uchangamfu. Yaani amechangamka, yani ile ya kiinjilisti. Mpaka tunamuita mwinjilisti, kumbe ni influence ya bangi. Ukimpa kuhubiri, anaanzia kwanza anapuliza, afu ndo anakuja kuhubiria, amechangamka. Lakini kumbe ana bangi. Sasa wenzake wakanyatanyata, wakaona mbona kuna vitu tunaona kama sio vyenyewe. Wakaniambia, lakini mimi sikutaka kufanya haraka. Kwa hiyo na mimi nikaendelea na uchunguzi wangu. Miezi mitatu baada ya kuambiwa, sikuwahi kumuuliza. Na nikamwambia, madam mmelifikisha kwangu, niachieni. Siku moja tulienda Mbeya. Alikuwa ni mfanyakazi, lakini pia alikuwa na uwezo wa kuendesha. Kwa hiyo yeye na dereva walikuwa wanapokezana. Kufika Mbeya tukafanya huduma pale, na tunaenda naye kila siku kanisani kwenye hiyo huduma. Sasa nikamwambia yule dereva, nataka umfuatilie. Asubuhi anaamkaga saa ngapi? Kwa sababu hoteli tulikokuwa tunakaa chumba chao choo pia kiko ndani. Kwa hiyo hawezi kusema anaenda chooni nje. Nataka uniambie anaamkaga saa ngapi na akiamka anafanya. Nikampa mbinu zote za kufuatiliaje. Kwa hiyo akawa anafanya. Siku ya tatu akaniambia, leo nimemuona, siku ya pili, leo nimemuona ameamka alfajiri kama saa 11 akatoka nje. Na mimi nikavizia, nilivyoona arudi na mimi nikatoka. Akatoka nje ya hoteli kabisa. Na mimi nikaanza kumfuata. Nikamuona ameenda mpaka kule Juu karibu na kile kimlima pale. Mimi nikajificha, sikumuona kwa sababu ilikuwa ni giza, ila nikasikia harufu ya bangi, moshi. Unajua kule Mbeya ni asubuhi, kwanza baridi, upepo unapeleka. Sasa nikasikia harufu ya bangi. Alafu baadaye nikamuona anarudi, nikakimbia na mimi nikajifanya nimelala. Okay, akanipa hiyo habari. Na alivyoniambia sikumtimua kwamba aha, I say jamaa kwa kufuatilia asubuhi leo unapuliza. Jamaa alijifanya amelala mpaka muda wa kuamka ukafika, akaamka, wakaoga, wakajiandaa, tukanywa breakfast, tukaenda kwenye huduma. Kwa hiyo tunaenda kwenye huduma, mimi nikijua kabisa huyu katoka kupiga msuba. Ni naye hapa lakini ametoka kwenye msuba asubuhi. Lakini sikumuuliza wala kumhukumu wala kuonyesha tofauti yoyote, yani kama kuna kitu kibaya kimetokea. Tukamaliza, tukarudi tena hotelini. Wao wakaenda kulala hoteli yao, mimi nikaenda kwangu. Nikamwambia sasa asubuhi fanya kwa mahesabu zaidi, asije akahisi kama unamfuatilia. Kama atarudia tena make note. Na kweli asubuhi, kumbe ni kawaida, ndio mida yake hiyo. Asubuhi ile akaamka akaenda tena. Akaja akaniambia leo tena kaenda na nimeona ule moshi umerudi. Nikamwambia sasa search kwenye mabegi kokote kule, ukiikuta misokoto usimwambie chochote, wewe uibebe hiyo misokoto uniletee. Kwa hiyo akaenda akaitafuta kote, mabegi yote, kila akakunguta nguo moja baada. Yaani tumefika tu kanisani yeye akarudi. Akaenda akasearch kote, chini ya uvungu, chini ya godoro, inua magodoro yote, hakuona kabisa. Akaja akaniambia nimesearch kila mahali. Nikaambia haiwezekani, huyu bangi haitoi Mbeya. Hii bangi anayovuta kila siku kwa ratiba ametoka nayo huko. Kwa hiyo lazima iko ndani. Rudi kunguta tena, ongeza juu ya dari, angalia, fuatilia kila mahali. Jamaa akasearch siku ya pili, hamna hata msokoto mmoja. Lakini asubuhi, kila asubuhi anatoka naye anamfuata. Sasa anawekaga wapi au anafichaga nje? Siku ya tatu wazo likamjia, akaingia chooni. Pale chooni kuna kile choo chenyewe, kuna lile sinki la kuflush. Akaufunua ule mfuniko achungulie. Wakati anaurudisha hakuona kitu. Wakati anaurudisha macho yake yakagonga. Kumbe ule mfuniko kwa juu, juu ya mfuniko wa flash kazibandika pale na sellotape. Zimefungwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ukifunua mfuniko hivi unaona maji tu, huoni kitu mpaka ugeuze mfuniko. Amezipini juu ya mfuniko nyingi. Basi yule akazibandua, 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 akazibandua zote, akaniletea, akanipa. Na mimi nikazichukua nikaziweka kwenye begi langu. Kwa sasa yeye akawa hajui ni wahudumu wanaokuja kusafisha hoteli au ni mwenzake. Na yeye kuwaza ni mwenzake hakuwaza, kwa sababu siku zote mwenzake angekuwa shagundua. Kwa hiyo akawa anajua ni hawa hawa wahudumu walipokuwa wanafanya usafi watakuwa ndio wamezichukua. Kwa hiyo hakuwa na wasiwasi na alikuwa anaogopa kuwauliza. Lakini tukamaliza huduma, tukasafiri, tukarudi Dar es Salaam, tukaendelea na kazi. Mwezi mmoja baadaye, siku moja nikamwita, nikamwambia bwana, mimi leo nakutoa dina. Dina leo yangu. Ha? Mchungaji, haiwezekani. Nikamwambia ndio inawezekana, twende. Kwa hiyo tulipomaliza ofisi jioni saa 12 nikamwambia tunaenda dina. Kwa hiyo tukaenda mahali, na hakuwa na wasiwasi kwa sababu kitu kilishapita miezi yote hiyo, unawezaje kuwaza kama anaweza akawa anataka kuniuliza hivyo? Nazungumzia usitoe adhabu kabla hujaongea na mtu, hujampa nafasi ya kuongea. Kwa hiyo tukaongea naye, nikaenda naye hotelini, tukakaa tunaongea, nikamwanzia mbali, nataka kujua historia yako. Unajua unapokuwa na wafanyakazi Kujua history. Tell me the truth about your history. Kaanza kuniambia mimi nilisoma mahali fulani. Hataki yale mambo mazuri mazuri tu, hakuna mabaya. Alafu nikamuuliza, katika maisha yako uliwahi kuvuta sigara? Usianzie kwenye bangi. Usianzie kwenye lengo lenyewe. Unaanzia pembeni kidogo. Uliwahi kuvuta sigara? Hiyo kitu mimi sijawahi kabisa. Uliwahi kunywa pombe? Mimi sijawahi kunywa pombe. Uliwahi piga mtu? Kupigana kuna wakati fulani kuna mtu aliniuzi, lakini kwa zamani shuleni nikamtwanga ngumi. Basi tukaenda tukanaro down nao mpaka chini. Halafu nikaanza sasa kuongea kiurafiki. Nikamwambia sasa hapa naomba utoe boss pembeni, utoe mchungaji pembeni, hapo unaongea mtu na rafiki yake. Rafiki ni mtu ambaye unaweza ukamweleza kila kitu ili akusaidie. Kama kuna mahali unakwama, rafiki anakusaidia. Bosi anakutisha na anaweza akakufukuza kazi. Lakini mimi sikutishi wala sikufukuzi kazi wala sikufanyi kitu chochote. Mimi nataka nikusaidie wewe kama kuna kitu chochote kinakusumbua. Tell me the truth. Ndio maana nimekuleta hapa tuongee wawili, ndio maana tukuongelea ofisini. Sikukuita ofisini kwangu. Akainamisha kichwa, ujasiri ukapungua, akasema let me tell the truth. Nikiwa form 2 babangu alifariki. Jambo lile likaniumiza sana. Kila siku nikienda shuleni nikawa na mawazo. Rafiki zangu wakaniambia kama una mawazo, unamwaza babako, tumia hii, utamsahau, utasahau babako. Wakanipa, na ilikuwa ni bangi. Nikavuta, nikaona kweli nimechangamka, nimesahau. Na kesho tena nikaenda wakanipa. Kutoka hapo sikuacha kuvuta bangi mpaka leo hii. Mchungaji umeniambia niseme ukweli, nasema ukweli, navuta bangi. Akasema sasa hivi ndio nahisi huenda hata zile bangi zangu za Mbeya huenda una habari nazo. Unaona? Bila mimi kumtuhumu kwamba hata Mbeya nishakamata na ushahidi wako na yeye mwenyewe akaingia kwenye 18. Akasema nahisi hata zile za Mbeya una habari nazo. Akaniambia everything. Na mengine ambayo hata sikumuuliza maovu mengine akawa. Lakini huyo mtu ni mimi nilimpewa na mchungaji. Akaniambia mchungaji, na kijana wangu pale kanisani, shemasi wangu atakufaa sana kama unatafuta mtu wa position hiyo. Kwa hiyo ilikuwa ni recommended kutoka kwa mchungaji wa Kipentekoste ambaye anamwamini kama shemasi. Nikaongea naye, nikamuuliza swali la mwisho, sasa nakupenda, ndio maana nimekuita hapa. I don't want to lose you. Sasa mtu akiwa na mambo kama haya na kwa mazingira ya huduma kama yetu, hebu nishauri, unafikiri nini kinapaswa kifanyike? Tufanyeje ili kuweza kuzuia mazingira kama haya yasiweze kutokea tena? Akaniambia, mchungaji, kusema ukweli, kwa mazingira kama haya, kwa sababu hii ni huduma, nisingependa kuitia doa huduma, nisingependa kuichafua huduma. Mimi naona itakuwa ni busara, hata kama kazi ni nzuri naipenda, mimi ni step down, niache huduma iendelee, nisiendelee kumtumikia Mungu huku nina madoadoa haya. Hilo wazo amelitoa nani? Yeye mwenyewe. Kwa hiyo nikamsaidia, nikaanza kumfanyia sasa ushauri namna ya kutoka kwenye yale madawa na nini na nini. Basi nikamwambia nakupa mwezi mwingine mmoja, na mimi sitamwambia staff yoyote wala sitakusema mahali popote. Kwa hiyo baada ya pale aliendelea na kazi kwa mwezi mzima na hakuna mtu aliye notice chochote. Na baada ya mwezi niliwatangazia tu staff, jamani, mwenzetu amesema amefikia mwisho hapa, ana neno aliongea mwenyewe, nimefikia mwisho, mimi naona nitaenda kutafuta kazi nyingine, niwaache muendelee kwa sababu na mambo yangu nataka kwenda kufanya huko. Kwisha. Na sikuwahi kuitisha kikao cha kuambia jamani tunamtoa huyu kwa sababu ya bangi. Sijawahi waambia.
Mpaka leo hii. Wengine ndio wanasikia hapo kwamba ala, atakuwa ndo fulani nini. Lakini huyo pia amekuwa rafiki yangu mara kwa mara. Kabla sijaanzisha WC alikuwa anakuja pale kanisani Jumapili kadhaa kadhaa kadhaa. Mchungaji, nimekuja kusali. Anakuja anasali, bwana mchungaji, kuna jambo ndani nimekuja uniombee. Yani he became my friend pamoja na yale yote nilio ya kuacha kazi na nini. Hata leo hii nikikutana naye ananipenda, ananijali, ananifuatilia sana. I helped him. Nilimsaidia, sio kumwaibisha. Talk to your children kabla ya kuwapa hukumu.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.